Jeshi la polisi mkoani Morogoro limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio la kifo la kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Aaron Aroni. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro SACP Alex Mkama amesema kuwa tukio hilo limetokea Novemba 17 mwaka huu, ambapo kijana huyo ambaye anajishughulisha na shughuli za kuchunga mbuzi Novemba 16 mwaka huu alielekea katika eneo lake la kazi kama kawaida na hakurejea nyumbani. Ndipo leo jeshi la polisi kushirikiana na wananchi wakaanza jitihada za kumtafuta na kumkuta kwenye nyumba ambayo haijaisha akiwa amepoteza maisha. Ndugu wa marehemu wamesema kuwa kwa sasa wanaliachia jeshi la polisi kuchunguza kifo cha ndugu yao.
Jana alikuwa anachunga mbuzi, lakini mbuzi inavyosadika walirudi wenyewe mchana. Baadaye jioni bosi wake katupigia simu kama wazazi wa kijana husika, tukaja. Tulivyokuja tukashughulika ile jioni, tukawa tunamtafuta, tukawa hatujapata matumaini yoyote. Baadaye kumepambazuka salama, kawa tumepata taarifa kwamba amepata tatizo maeneo hapa Youth Mission.
Hapa anaweza ikauawa na watu.
Hatuwezi kusema ameuawa na watu, ila mpaka uchunguzi zaidi utakapokuwa umekamilika ndo tupate jibu la msingi.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafuatilia kwa karibu mazingira ya kifo cha mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Aloni Daniel.
Ndio.
Huyo ana umri wa miaka 16, ni mkazi wa eneo la Mbozi Mission, Kihonda, wilaya na mkoa wa Morogoro. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa leo tarehe 17 Novemba mwaka huu, baada ya kuwa awali imetolewa taarifa jana kwenye kituo cha polisi za kutoonekana kwake na jitihada za kutafuta zikawa zimeanza. Kijana huyo yeye anajishughulisha na kazi ya kuchunga mbuzi, mifugo ya mtu mmoja hivi ambaye jina lake tunalo, na alikutwa na umauti wakati akiwa usingizini katika eneo la Mbozi Mission alikokuwa anachungia mifugo yake. Yeye huyu wakati wa utafutaji wamemkuta amelala vizuri chini ya uvuli wa ukuta wa jengo ambalo limebomoka, akiwa amejipumzisha, lakini akiwa tayari amekufa na yani akiwa hana uhai baada ya kuwa wamemwangalia. Na jengo hilo lilikuwa halikaliwi, lilikuwa limebomoka, limebakia ukuta mmoja umesimama, na ndiye aliutumia kama kivuli akasinzia pale. Kwa hiyo kwa siku ya jana mifugo aliyokuwa anachunga makundi matatu ya mbuzi yenyewe ilirejea yenyewe nyumbani kwa wamiliki. Kwa hiyo na ndio maana wakawa na shaka kwamba huyu yuko wapi, wakaanza kumtafuta na kutoa taarifa polisi. Ni uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha kifo kinaweza kuwa kimetokana na maradhi tu ya kawaida ambayo yatathibitishwa baadaye na wataalamu wa afya baada ya kufanya uchunguzi wa kina wa mwili wa marehemu, sababu tumetaka wafanye uchunguzi wa kina kujiridhisha.
Ndio. Ndio.
Lakini labda ni
Kamanda, labda mwili wake umekutwa na jeraha eneo lolote?
hapana, mwili wake hauna jeraha, lakini alikuwa ameshaanza kama kuharibika hivi, kwa sababu kama unavyojua binadamu anavyofariki hapo hapo na anaanza kuharibika. Kwa hiyo anaweza anaharibika, anatoa kamasi zenye damu puani, lakini sehemu zingine hana majeraha, na alikuwa kama nilivyosema, alikuwa amelala vizuri na ameegamia tofali kama kujipa mapumziko hivi. Kwa hiyo sijui nitoe wito tu kwa watu kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zetu na watumishi wetu mara kwa mara. Pale ambapo tunahisi kuumwa au kuwa na maradhi, basi tutoe taarifa kwenye vituo vya afya na kufanya